Wale ambao mmesoma kitabu kile cha Zaburi, wale ambao mnasomaga Agano la Kale, kitabu kile cha Zaburi ya 130 na ngapi? 33. Zaburi ya 133 ina mistari michache sana, ina mistari mitatu tu, lakini hiyo mistari imebebwa na mstari ule wa kwanza, mingine hiyo miwili inasindikiza tu, lakini mstari mama ambao umebeba huu mlango ni huo mstari wa kwanza. Unasema Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka ule wa tatu. Anasema, tazama jinsi ilivyo vema na kufanya nini? Na kupendeza ndugu waishi pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Kiswahili kingine wanasema wakae pamoja kwa umoja. Na hiyo ule wa pili unasindikiza tu huo wa kwanza. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi lake. Mstari wa tatu anaendelea kusindikiza ule mstari, anasema kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikuamuru na baraka, alikuamuru baraka na uzima na hata nini? Na hata milele. Lakini anapozungumza ndugu, moja kwa moja naongea habari ya familia, ambavyo vinapaswa viwaweke. Unajua Kiswahili kinaeleweka vizuri. Najua Wakenya ni Waswahili wazuri. Unaweza kuwaweka watu pamoja, lakini wasiwe kwa nini? Kwa umoja. Kuwaweka watu pamoja ni kitu rahisi, lakini kukaa kwa umoja ndio shida. Ndio maana ukiangalia familia nyingi wanaishi pamoja, lakini ule umoja haumo humo ndani. Kila mtu anaishi maisha yake. Nilikuwa nafundisha semina ya ndoa juzi juzi hapo, na baba aliniambia leo tutakutana na wanandoa mchana kama ratiba iko vile. Nilikuwa nawaambia, unajua wanandoa wengi wako pamoja, lakini sio kwa nini? Kwa umoja. Unaweza wewe ukawaona wanaishi nyumba moja, lakini ukiwapeleka laboratory, kwenye maabara, hospital, uwapime kama kulikuwa na darubini za kupima ndoa, ungegundua hawako pamoja kwa umoja, ila ni wapangaji wawili waaminifu ambao wanaishi kwenye nyumba moja, lakini kila mmoja ana maisha ya kwake. Kila mmoja ana vision zake, maono yake, ana capital zake, ana kila kitu cha kwake. Lakini sisi tukiwaona wakitoka mlango mmoja, tunaona ni mke na mume, kumbe ni wapangaji waaminifu ambao hata wakati wa kulipa rent wanachangia. Kila mmoja anachangia, anachangia, wanalipa. Au kama kuna mmoja anachangia, ni kwamba amekuwa sponsor, anamsaidia huyu mwenzake. Lakini kiukweli hawako pamoja kwa umoja, kwa sababu kuna vitu ambavyo vikikosekana kwenye hiyo familia ni ngumu kuwa pamoja kwa umoja. Amen. Sasa wiki hii tutajaribu kuchambua vitu vinavyoweza kuboresha familia yenu mkaishi kwa amani. Kwa sababu tuambiane ukweli, tulikuwa tunaongea na rafiki yangu wakati amekuja kunichukua. Asilimia kubwa ya kila mmoja anapambania familia yake, si ndio? Tuseme ukweli. Politician wengine mko hapa hivi, lengo la kugombea, unagombea ili utusaidie sisi, uwe mkweli. Ukisema uongo ufe. Hivi kweli mnatupambania sisi kweli? Lengo la hao wote wanaogombea ubunge, wanaogombea uraisi, wanaogombea hivi kweli wana uchungu na sisi kweli? Sema ukweli. Wana uchungu na sisi kweli? Hivi wangekuwa na uchungu na sisi, Haya mabarabara haya yangekuwa hivi yalivyo. Angalia kwenye majengo yao lami. Sisi kwetu huku tunaogelea kwenye mali, kwenye nini? Barabara zimeharibika, zinasubiri wakati wa uchaguzi waombe kula tena. Mkinichagua na wajenge mkinichagua nafanya hiki. Mkimchagua anasema siwezi kujenga kwa sababu nikija tena nitakosa ajenda. Kwa hiyo anaiacha tena. Wakati wa uchagua tena, safari hii nilitingwa ila mkinichagua na. Lakini mwangalia anakoishi yeye kama kuna mavumbi namna hii. Kila mmoja anapambana kwa ajili ya familia yake. Ndio maana wakishapata nafasi ya urais, uwaziri, ubunge, focus yao kubwa ni wapore maploti ya watu, wapore maploti kwa ajili ya familia zao. Ndio maana wako watu wako na maploti mpaka mengine amesahau yako upande gani. Wanamkumbusha kwamba hata hili ni lako mheshimiwa. Anasema limefika wapi? Kule unauona ule mti wa mwisho ule ni wako wako. Yaani yeye mwenyewe, yani yote hayo anapambania familia yake. Kwa maana hiyo, kitu muhimu kwenye maisha yetu ni familia zetu, na shetani anajua hayo. Ndio maana anazivuruga familia zetu tushindwe kuishi pamoja kwa umoja, tuendelee kuteseka. Ndio maana hakuna mateso yanaumiza mioyo kama familia ikikaa vibaya. Hivyo vitu vingine, watu wanaweza kuvuruga ofisini, ukafunga ofisi ukarudi nyumbani. Watu wanaweza kukuvuruga huku na kuuza maduka, ukafunga duka ukarudi nyumbani. Watu wanaweza kukuvuruga hata hapa kanisani, mchungaji akakuvuruga, wazee wakakuvuruga, sisi tukakuvuruga, lakini utarudi nyumbani kwako. Ukivuruga nyumbani unaenda wapi? Hebu niambie, wakikuvuruga wa nyumbani mwako unaenda wapi? Kwa sababu Pastor Mwalili akikuvuruga unaweza kuchagua kanisa nyingine. Mke wako akikuvuruga utachagua mwingine. Mume wako akikuvuruga utaenda wapi? Kwa hiyo yani maumivu ya familia ikikuvuruga ni makubwa, kwa sababu ile ndiyo senta ya maisha yako, ndiyo senta ya furaha yako, ndiyo senta ya maisha yako. Unafanya kazi kwa ajili ya familia, utafanya hiki kwa ajili ya familia, utanunua hiki kwa ajili ya familia. Yani nguvu yako yote ya kile unachopambana kwa ajili ya familia. Alafu hao unaopambana kwa ajili yao wakuvuruge kichwa chako, utafanyaje? Amen. Kwa ndio maana kuna vitu ambavyo tulisema ni vya msingi, lazima vipewe nafasi. Ndio maana katika mambo ambayo tutachambua hapo katikati ni mengi, lakini leo nichambue matatu tu kwa haraka haraka, vitu ambavyo ni vya msingi ili familia yako iwe na amani. Jambo la kwanza, hawa ndugu hawawezi kukaa pamoja. Kinachotukalisha pamoja ni lazima Mungu awe sehemu ya kwanza katika maisha yetu. Ndio maana tunasema ili maisha yako ya familia yakae sawa, lazima uwe born again, uzaliwe mara ya pili. Yaani usipozaliwa mara ya pili, hiyo familia yako hamwezi kukaa sawa sawa. Tunaelewana wapendwa? Yaani Mungu kwanza. Ndio maana nilikuwa na wajibu wengine ambao wananifuatia mtandaoni, wanauliza maswali, mchungaji, wanatuma maombi, mchungaji tuombee, familia yangu niombee, familia yangu niombee. Lakini mimi nawaambia maombi tutawaombea, lakini mjue tunayemuomba ni Mungu. Kama huna mahusiano naye, hata haya maombi yetu ni useless, kwa sababu amani ni package iliyo ndani ya Mungu. Sasa ukimsukumia mbali huyo Mungu, sasa hiyo amani unaipataje? Kwa sababu Waebrania 3 mstari ule wa 12 anasema asiwepo mtu yeyote wa kujitenga na Mungu aliye hai, yani mwenye moyo mbovu wa kujitenga na Mungu aliye hai na kuingia katika udanganyifu wa dhambi. Anazungumza kwa nini anasema tusijitenge na Mungu aliye hai? Anajua ndani ya Mungu ndimo mlimo na amani. Unataka amani, huyo Mungu mwenye amani uwe na mahusiano naye. Ndio maana familia yoyote ili iweze kuwa sawa, lazima Mungu awe sehemu ya maisha yao. Labda lazima kitu cha pili, ibada ziwe sehemu ya maisha yao.
Kitu cha tatu, lazima sadaka iwe sehemu ya familia hiyo. Haya mambo matatu yakikaa kwenye familia, mtamuona Mungu kwenye maisha yenu. Yaani kila mmoja kwenye familia akawa born again. Alafu kila mmoja kwenye familia akawa mtu wa ibada. Alafu ndani ya hiyo familia wakawa watoaji wa sadaka, kwa sababu sadaka zinatuconnect na Mungu wetu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 anaeleza habari za Kornelio. Umewahi kusoma habari zake? Inasema Kornelio alikuwa mcha Mungu, sawa? Alafu sifa moja iliyofanya mpaka Mungu atume malaika waseme naye wakamwite Petro ilikuwa ni sadaka. Biblia inasema alipotoa sadaka, Mungu akamwambia sadaka yako imefika wapi? Hapa juu. Lakini anasema nikikuangalia, mbali na kwamba sadaka yako imefika, lakini wewe na familia yako hamjaokoka. Unaona, ile sadaka ikamgusa Mungu mpaka akamwambia tuma watu waende Yafa wakamwite mtu mmoja anaitwa Simoni wa Petro, atakaye kuambia maneno ya kazi gani yatakayo kuokoa wewe na familia yako, wewe na nyumba yako. Maana yake sadaka ilimconnect Kornelio na mbingu, na mbingu zikaiona sadaka, mbingu zikashuka kushughulikia familia. Ngoja nikwambie maneno magumu ambayo inawezekana hujawahi kuyasikia. Wako watu mko hapa kanisani kwa sababu ya sadaka ya wazazi wako. Yaani wewe hujawahi kuwa na msukumo wa kanisa hata. Hata ikifika Jumamosi unaweka kikao, kesho niende au nisiende. Yaani I'm so tired. Yaki mpaka unasema lakini Jumapili nyingine si zipo? Kwani lazima hii tu? Kwani nikikosa hii si ile nyingine ipo? Yaani mood, appetite, hamu ya ibada huna kabisa. Wewe angalia hata jirani yako mkao aliokaa, ana hamu na kanisa. Yaani kuna watu wengine hata ukiangalia tu alivyokaa, anaombea ibada ishe haraka. Yaani unaona kabisa hana mudi kama ile mudi anayokuwa nayo anapoangalia timu. Akiangalia timu za Ulaya, lakini hapa kanisani amepoa kama kiporo cha chai. Kapoa. Kwa sababu yani msukumo wa ibada ndani yake haumo. Unaniuliza mchungaji, sasa kilichomleta hapa nini? Sadaka ya wazazi wake. Wazazi wake walitoa sadaka kule ushago wakati wanajenga jengo. Walitoa mbuzi, wakatoa ng'ombe, wakachangia vinanda na vyombo. Lakini wakati wanatoa ile sadaka wakaidedicate kwa familia. Wakasema, baba, nachangia jengo, nataka watoto wangu wasije wakaacha kanisa. Nataka watoto wangu wasije wakakuacha wewe. Nataka watoto wangu wasije. Kwa hiyo akatoa sadaka akaidedicate kwa watoto wake. Ndio hawa. Muulize huyo unayekaa naye, wazazi wako ni Wakristo wa miaka mingi. Wazazi wako walikuwa wanasali, walikuwa. Kwa hiyo yani kuna watu, baba Mwalili, tuseme ukweli, tuko nao hapa ni matokeo ya sadaka za wazazi wao. Ndio maana unapanga kesho siendi, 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 siendi. Inafika usiku nalala, unakuta inasema utaenda. Ah, siendi, siendi. Inafika usiku saa 11, utaenda. Ah, siendi, utaenda. Siendi, utaenda. Mpaka saa 12 vita imeumana ya sadaka. Maana sadaka iko madhabahuni, baba aliitoa ushago, inapiga kelele utaenda. Mwisho mtu anakabwa kwa lazima, anajikuta yuko bafuni. Kwa lazima anajigundua hata nguo hakuandaa, anachukua ananyosha haraka haraka. Kwa lazima anachukua ambazo hazijajikunja sana anavaa. Kwa lazima anachukua bodaboda. Kwa lazima anakuja kanisani, lakini unamuona kabisa huyu kuna kitu kimemlazimisha. Ndio maana hata mkiweka chombo cha sadaka hasikii kutoa. Hela sio kwamba hana, anazo. Lakini anajiuliza maswali, why nitoe? Anaweza akaamua mwishoni ndo akatoa. Kuna wengine wamechelewa ibada hapa, vita. Ukimwona mtu amechelewa amekuja ibadani, shukuru, mwambie hongera kwa kushinda vita. Maana yake alikuwa vitani, yani vita, sadaka ya wazazi wake ikamsukuma Hapa. Ndio maana nawaambia nyie ambao mko na watoto, lazima mjue familia yako ili ikae sawa, usiache sadaka. Na hiyo sadaka itamkie, mwambie Mungu, hii sadaka sio kwa ajili yangu tu, naomba na kwa watoto wangu, iachie. Hiyo sadaka itapiga kelele mpaka hatukifa utawacha watoto wako madhabahuni. Amen. Unanisikia? Ndio maana ukikaa na watoto nyumbani, wasisitize sana habari ya ibada, ni kwa usalama wako. Wasisitize habari za maombi, ni kwa usalama wako. Wasisitize habari ya sadaka, ni kwa usalama wako. Yaani watoto wako wakikaa sawa, ni kwa usalama wa maisha yako. Lakini kuna wazee unawauliza watoto, leo mnaenda kanisa? Hapana. Okay, mtaenda wiki ijayo. Ngoja nikwambie, ukifuga watu wasioenda kanisani kwenye familia yako, ngoja niongee maneno magumu baba, usije ukaninyima mwaliko wakati mwingine, lakini si ndio umeniita kichaa wako niseme yale ambayo huwezi kusema. Ukifuga watoto wasioenda kanisa, automatically hesabu unanyoka ndani ya nyumba. Hao wewe unawaona watoto, lakini katika ulimwengu wa roho au ni nyoka unaowafuga, na ipo siku watakung'ata. Watakung'ata tu. Utakuja kushangaa redio haipo, imeuzwa. TV imebebwa, imeenda. Sijui ile shamba ya kule ushago alienda kauza. Sijui zile ng'ombe. Unajiuliza kitu gani? Uliwafuga nyoka. Umefika wakati wa kukung'ata. Ni hatari. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu Kongo, ukiishi na mwanaume asiyependa kanisa, umeolewa na nyoka, omba sana. Wakati wote atakuja kukung'ata. Ukiishi na mwanamke hataki kanisa, unaishi na kanyoka nyumbani. Ipo siku katakushambulia. Ukiishi na watu hawapendi Mungu ndani ya nyumba, uko kwenye danger zone, kwa sababu hao watu ujue wanawaza nini kuhusu wewe. Usione majumba mengi yako hapo mjini Nairobi, mengine ni kafara za watu, lakini walitoa watoto wao, wakatoa wazazi wao, wakatoa si wake zao, wakatoa vitu nani yao. Sasa wewe unakaa nao hapo nyumbani, hawataki Mungu, hawataki nini. Unafikiri wanawaza nini kuhusu kutajirika kwao? Wakati wewe unasubiri mhariri akutamkie, Mungu akuonekanie kwenye milango yako, kwenye biashara zako, na wao wanatafuta mhariri wao. Na huenda mhariri wao akakutaja wewe kwamba damu ya huyo ndio inaweza kukutoa kwenye maisha. Wewe uko hapa unasubiri, unasema I receive papa na receive baraka baba. Mwenzio yuko Mombasa anapambana na majini yaje yakuchukue. Ndio maana tunawaambia, yani unapaswa kuwa mwana maombi, kuwa mpenda ibada, sio tu kwa sababu ya kwenda mbinguni, lakini pia kwa usalama wako. Tumezungukwa na watu wabaya. Wengine tunafanya kazi nao maofisini. Usifikiri wanakuangalia vizuri. Wewe unaitwa manager. Wanakuangalia vizuri, unaendesha magari makubwa. Wanakuangalia, hawakuangalii vizuri. Hasa kama hawakuangalii vizuri, unafikiri wamenyamaza? Wanawaza, wanapambana namna gani wa kureti down. Lakini ashukuriwe Mungu anayekupigania. Ndio maana nawaambiaga watoto, ukiona baba yako anakuja kanisa, mshukuru Mungu. Ukiona baba yako anakuja kuomba na nini, mshukuru Mungu, uko kwenye mikono salama. Kwa sababu asingependa Mungu, huenda mmoja wenu angetolewa kafara. Sasa mko mikono salama. Baba na hofu ya Mungu. Baba anajua mafanikio ni kwa ajili ya kufanya kazi. Baba anajua Mungu yupo, hawazi kuhusu nyie. Unasema mchungaji, siku ya mwisho kila mtu atabeba mzigo wake. Kwa hiyo kama hawataki kanisa watajua wao. Biblia imesema wazi, siku ya mwisho ndio kila mtu atabeba nini? Sasa kabla ya siku ya mwisho huo mzigo anabeba na nani? Sijui kama Kiswahili kinaeleweka. Yaani siku ya mwisho wakati wa kwenda jehanamu atabeba mzigo wa kwake peke yake, si ndio? Aha. Sasa kabla siku ya mwisho haijafika anabeba na nani? Mtasaidiana kubeba mzigo wake.
Ndio maana machungu na maumivu ya dhambi zake yanakuhusu na wewe. Hebu niambie leo unamkuta mume wako sio mwaminifu, ana wanawake wengine pembeni, anayeteseka hapo ni nani? Nani aliyebeba mzigo wa dhambi ya huyu mwanaume? Baba, una vitoto pale nyumbani vingine hata havisomeki kama ni vya kwako kweli au sio vya kwako. Unaviangalia kutoka chini mpaka juu, unaona hakuna mahali umeweka nembo yako, umeweka chata yako, umeweka saini yako, hakuna mahali. Anayeumia hapo ni nani? Yaani unaangalia tutoto unasema, Mungu wangu. Alafu mama kwa kejeli anakutania, anasema, we leta kisu, kichwa kama baba yako. Unakiangalia hicho kichwa kama baba yake. Mi kichwa changu ni avocado, kichwa changu mimi ni watermelon. Hii kichwa cha papai imetoka wapi tena hapa? Anayeteseka na mawazo ni mke wako au ni wewe? Amen. Siku ya mwisho watabeba mizigo yao, lakini kabla ya siku ya mwisho tutasaidiana nao. Ndio maana mtoto wako akiiba, akiwekwa polisi, unatulia nyumbani. Mzigo wa wizi unaubeba. Utauza redio, utauza ng'ombe, utauza nini? Maana kuingia kituoni ni bure, kutoka utahangaika. Yaani ndio maana Yoshua anaposema mimi na nyumba yangu, mwe mnaelewa. Anaposema mimi na nyumba yangu tamtumikia Bwana, watu wanafikiria anataja mke na watoto. No, mpaka mbuzi, mpaka ng'ombe, mpaka nguruwe, mpaka redio, mpaka vilivyoko mle vitamtumikia Bwana, kwa sababu usalama wao wote ndio usalama wa vitu vyao. Ndio maana kuna watu mko hapa kanisani, mawazo yana sijafunga chumba, halafu nimemwacha pale, unayempigia mtoto wako, una hofu kwamba mtagawana umasikini wake. Umasikini wake atauacha kwenye pochi yako. Halafu nasema siku ya mwisho atabeba mzigo wake. Anayebeba sasa hivi nani? Ndio maana tunawaambia wanafamilia, kama kuna kitu cha kusisitizana ni haya mambo matatu: kuokoka, ibada, sadaka. Yaani hivyo vitu kwenye familia havipaswi kukosekana. Usifikirie ni bure kuja kwako kanisani. Kuna kitu unachokifanya ambacho ni faida kwa familia yako. Hivi haya maneno Mgogo anasema hapa yanatengeneza moyo wako, ni kwa usalama wa nani? Ndio maana nisema kipindi kile, baba, napokaribia kumaliza, nafikiri muda wangu umeisha. Si sawa. Bado niko na dakika ngapi? Sije nikakosea mzee wangu hapa. Niliwaambia kipindi kile kwamba Biblia inasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Lakini niwauliza, mbinguni wanafurahi kwa kitu gani? Kwa nini mbinguni wanafurahi mtu mmoja anapotubu? Aliwakosea nini? Aliwabebesha mzigo gani kule mbinguni? Hakuwa na uwezo wa kwenda. Na Mungu ameificha ofisi yake iko mbinguni, hataki usumbufu. Anayetaka kwenda ni kwa imani. Sasa aliwasumbua nini mpaka wanafurahia? Nikasema furaha haipaswi kuwa kwa watu wa mbinguni. Furaha inapaswa kuwa kwetu. Kwa sababu huyu kuokoka kwake ametupunguzia mzigo. Ndio maana nikwambia, tunapokufundisha mafundisho haya, usifikiri tu tunakuandaa kwenda mbinguni. Mbinguni ni kwa baba yako. Ukiamua kwenda nenda, usipoamua haya. Lakini sisi tunakufundisha uishi maisha matakatifu kwa faida yetu. Yaani utupunguzie mzigo wa kuishi na wewe. Kwa sababu usipokaa sawa, sisi ndio tutakaoteseka. Unafikiri ukiishi maisha matakatifu wanaofaidika ni mbinguni? Sisi. Hebu niambie leo tungekuwa na viongozi wezi wa sadaka, tungepata viti hivi? Tungejenga haya majukwaa. Kwa hiyo ukiokoka ni kwa usalama wa sadaka zetu. Ukiokoka ni kwa usalama wa mali zetu za kanisa. Vinginevyo watu wangegawana kienyeji yenyeji tu, wangekuwa wanajichukulia hela, alafu sisi tunatoa hatuoni matunda. Hofu iliyo ndani yao imezaa viti, wanaokalia ni sisi, sio malaika. Unanisikia?
Ndio maana mume wako akisema nimeokoka, wakushangilia ni wewe, kwa sababu zile pesa zilikuwa zinaenda kwa mipango ya kando zitakuja kwako. Vile vitenge walivyovaa mipango ya kando, nyama walikula mipango ya kando, sijui nini mipango ya kando, nyumba nzuri walipangishwa mipango ya kando. Leo atapanga ya kwako, utakula wewe, utavaa wewe. Sasa wakukata keki mbinguni au wewe? Mimi sijui kama kuna watu wananielewa ninachokisema. Yaani maana yake ukikataa kuwa na Mungu kwenye maisha yako, walio kwenye hatari ni sisi tunaishi na wewe. Kwa sababu ukisema mchungaji utuandae kwenda mbinguni, wewe mwenyewe nikiangalia sura yako haina hamu ya kwenda. Una hamu ya kwenda mbinguni wewe? Muulize jirani yako, tukuombee uondoke leo, uende leo usiku. Kuna mtu ana hamu hapa? Watu wote tunashinda hospitali, tunatembea na vidonge mfukoni ili visogeze muda wa kuingia mbinguni. Hatuna haraka. Amen. Nani ana haraka hapa? Punga mkono. Ndio maana corona ilikuja itusaidie kwenda, tukasema we tulivaa barakoa mbili mbili, tulinawa mara tatu tatu. Hatuna haraka. Sasa kama huna haraka, unataka kuishi na nani? Si kuishi na sisi. Sasa kama maisha yako ya hovyo, watakaoteseka na nani sasa? Ni sisi. Kwa sababu habari ya mbinguni ukikosa, ameshasema wazi, watakaokosa jehanamu. Sasa sisi huko hatupo. Si tuko hapa, hatuna jehanamu ya kukupeleka. Amen. Unanielewa? Kwa hiyo tunapofundisha mambo haya, tunaomba muwe mnatuelewa. Tunapofundisha mambo ya familia, tunajua ukiwa na maisha ya hovyo, familia yako ndio itakayoteseka. Ndio maana kuna watu tunawaona wana hela, wana nini, lakini waulize wake zao hawana amani. Waulize watoto wao hawaenjoy zile hela. Waulize sisi hawana furaha. Kwa sababu gani? Mle ndani kilichokosekana ni vitu vitatu: Mungu, wokovu, ibada na sadaka. Hivyo vitu ni vitu vya muhimu sana ili familia yenu iwe unity. Kesho jioni, maana si jioni ndio tutakusanyika hapa. Kesho jioni nitakwambia vitu muhimu sana ambavyo kama kwenye familia yenu vitakuwepo, utaenjoy. Utaenjoy na familia yako. Yaani kuna watu mnasema nilikosea kuchagua, nilikosea kuolewa, nilikosea kuoa, nilikosea kuzaa. Hukukosea. Kuna vitu ulivyovikosea. Hakuna hata ungekuwa na gari la kisasa lisipofanyiwa service litakufia barabarani tu. Kwa hiyo hujakosea, ila kuna vitu vimekosa, havipo kwenye familia. Ndio maana unaona tabu na familia yako. Paka watu wanamsingizia, oh, nafikiri huyu naishi naye sio mpango wa Mungu, hawa watoto hawakuwa Mungu alinipa, sijui nini. Sio, usimsingizie Mungu. Mungu alishakupa. Huyo mke yuko sawa. Unasema mchungaji, unasema tu hujamjua, hii kichwa kibovu sana, sijui nini. Ngoja nikwambie maneno ya nani ya kusaidia kidogo ya ufahamu. Unasema huyo mwenzako ni complicated, kuishi naye ni shida. Ngoja nikuulize maswali ya ufahamu. Umewahi kutembelea mbuga za wanyama? Wale ambao wamekwenda. Umewahi kuwaona wale game wanavyowatreat simba, tembo, chui? Mpaka kuna watu wengine wamejenga mahoteli wameweka na masimba humo, wamejenga na nyoka nani vivutio wameweka nyoka mle. Mpaka wengine wanacheza ngoma zile za utamaduni, unakuta ameweka nyoka shingoni anacheza naye, mpaka nyoka amefanyika rafiki. Kuna watu mpaka wanacheza na simba kabisa, namkumbatia simba, wanacheza, wanalala, mpaka simba anasahau kwamba huyu ni nyama, anasubiri huyo nyama amletee nyama, kwa sababu amemtreat mpaka simba anamfanya huyu mtu rafiki yake. Kama watu wanaweza kutreat simba, chui, nyoka wakakaa naye, sembuse mke wako. Kuna mahali fuse zimeungua. Ndio maana ndani ya wiki hii nataka nichomelee hizo fuse, ujue namna ya kuishi na huyo kiumbe. Hakuna kiumbe duniani kisichoweza kuishi na watu.
Wala usiseme mchungaji, mke wangu ni shida, mume wangu ni shida. Kuna mahali umekosea. Wiki hii nitakiweka sawa kichwa chako. Paka utakuja kugundua ulifikiri mwenzako hafai, kumbe wewe ndio ulikuwa ufai. Kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa. Na ninajua semina kama hizi, semina shetani haruhusu watu waje. Kwa sababu nataka kuendelea kuionea familia yako. Lakini hebu toa muda, na bahati nzuri Bishop ameweka muda mzuri sana wa jioni. Umefanya shughuli zako zote, kama umeuza duka, kama umefanya kazi, unakuja hapa. Unafikiri kama hujauza kutoka asubuhi mpaka saa 10 ndio utapata hela. Zimekataa siku hiyo, funga duka, njoo hapa. Amen. Ndio. Njoo. Na bahati nzuri sisi hapa hatukai masaa mengi. Ili kanisa ni la kizungu. Yaani tukipiga hapa lisali moja, tena mawili, kwisha, nenda. Kamalizie kuokota okota kama duka lako liko barabarani. Kwa hiyo usikose. Wiki hii tumeandaa tiba ya familia yako. Tiba ya kichwa chako. Ninajua, nimalize kwa maneno haya. Ninajua magari mabovu hayajipeleki garage. Yanasubiri kuvutwa. Ndio maana wale wote ambao familia zao zinasumbua hawafikagi kwenye semina. Ndio maana tunajaribu kuweka hata kwenye mtandao ili angalau labda usikilize kupitia simu yako, kichwa chako kipone. Yaani wanaume wasumbufu hawahudhurii semina, tumama tukorofi hatuhudhurii semina, tutoto tuchokoratu tunini tukorofi korofi hatuji kwenye semina. Tusimame. Twasema